Wakihutubia waandishi habari mjini Mombasa, Waziri Jeffa Kingi na mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu wamekashifu bodi ya halmashauri ya bandari humu nchini, wakisema inaleta taswira ya ukabila bila kujali usawa au uwakilishi wa taifa zima.
A very glaring issue. As a political leadership from this region, we are opposed to the manner in which the KPA board was constituted. One, it does not reflect the face of this country. It does not bring out the regional balance, ethnic balance.
Hatulilii kuwa hii bodi iwe ni ya wapwani, la, tunasema hivi isambazwe Mpwani, ndugu wetu kutoka Central, Northeastern, Nyanza, huko Rift, ili iwe na usawa vile. Lakini vile limefanywa haturidhiki nayo na hatutaridhika nayo na hatutaacha kuipiga vita hii bodi mpaka inyoshwe.
Kando na mwenyekiti wa bodi hiyo Barmadi Shukir, wanachama Hadija Karim na Abdalla Fadhil, wote chimbuko lao likihusishwa na Lamu, wanadai takriban wanabodi wote waliosalia wanatoka katika jamii moja au wanahusishwa na kutoka eneo moja la taifa. Nao ni Ian Karanja, Bernard Gaithua, Eunice Njeru, Joseph Kinyua, Cyrus Njiru, James Waweru, Edward Ngige, Mthoni Gatere, Gishiri Ndua. Wengine katika bodi hiyo ni Nduva Muli na Msengi.
If 98% of the board members speak the same language, then there's a big problem.
Kando na viongozi hawa, tetesi kutoka kwa wakazi tayari zimejitokeza. Kundi la Mijikenda Youth Forum limeshaandikia barua tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa kuwasilisha hisia zao zinazopinga bodi hiyo. Kauli yao kuwa suala la bodi hiyo linakiuka wito wa kukuza uwiano, utangamano na usawa wa kitaifa inakaririwa na Waziri Kingi.
We are not demanding that it's only coastals who should sit in that board. We are saying the Gazette notice must conform to the provisions of the new constitution.
Tetesi hizi zinachipuka wakati kundi la Mombasa Republican Council limekuwa likiteta dhidi ya mambo wanayodai ni hasara na ubaguzi tangu jadi dhidi ya jamii asili za pwani. Miongoni mwa malalamishi yao ni kwamba wapwani hawahusishwi kikamilifu katika uongozi wa rasilimali zinazopatikana katika maeneo yao na ardhi zao kunyakuliwa. Sasa wanalaumu Waziri Amos Kimunya kwamba bodi hiyo ya KPA aliyochangia kuteua inaweza kuzidisha shinikizo za MRC.
As we work hard to make sure we contain this group, there's some acts and omissions that some government officers, that are done by government officers that do not help this cause at all. It makes our work very difficult as a political leadership from this region to contain these voices if senior government officers mandated to bring integration and cohesion in this country do certain things that make us unable even to face these groupings.
Wito kuu ni kwamba bodi hiyo ivunjiliwe ili uteuzi ufanywe upya. John Juma, KTN Mombasa.